Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye siku ya leo tumeweza kupokea taarifa mbaya ama habari mbaya kutoka kwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Sunday Manara, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram yeye mwenyewe Haji Sunday Manara ameweza kuthibitisha kifo cha bibi yake, ambapo kifo cha huyu ni bibi mzaa baba yake ama mzaa mama wa Sunday Manara, ambapo ifahamike Sunday Manara ni baba mzazi wa Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Kabla tujaendelea mbali kwa vile ambavyo vimeweza kujiri kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, hebu comment hapo chini neno la kumpa pole la kumfariji mzee Sunday Manara. Huyu ni mchezaji wa timu ya soka ya Yanga zamani na msemaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club Haji Sunday Manara. Hebu wape pole hapo chini kisha tuendelee kwa kile ambacho kimejiri. Ifahamike kupitia ukurasa wa Instagram Haji Sunday Manara ameweza kuposti picha ikimuonyesha bibi yake, kisha akaandika ujumbe unaosema hivi: tumepata msiba hivi sasa, bibi yangu mzaa baba mama wa Sunday Manara amefariki mchana huu. Msiba utakuwa nyumbani kwa mzee Temeke Walies, jirani na uwanja wa Taifa. Taratibu zaidi za mazishi tutawajulisha. Huo ndio ujumbe mzito ambao siku ya leo msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ameweza kukumbwa na msiba mzito. Ifahamike siku ya kesho tutakwenda kushuhudia timu ya soka ya Simba ikienda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Kaizer Chief majira ya saa 10 jioni. Sasa baada ya Haji Sunday Manara kufiwa na bibi yake mzazi, tunaona kila mtu ameweza kuichukulia hilo pigo kwa Manara kwa namna yake, ambapo ifahamike, ngoja tukusomee comment za wadau ambao wameweza kukomenti msiba huu. Huyu anafahamika kwa jina la Zamaradi. Zamaradi ni mmoja wa watu mashuhuri sana nchini Tanzania. Ameweza kuandika hivi: pole sana kaka. Lakini ukiachana na Zamaradi, basi huyu ni Samiri Bushiri ameweza kuandika hivi: umemtoa bibi yako kafara, Simba nyie mutafungwa tu. Lakini ukiachana ishu hiyo, HKM9 ameweza kuandika hivi: kamtoa kafara bana bibi yake ili kesho ashinde. Lakini katika komenti ya huyu anayefahamika kwa jina la HKM9 imeweza kuzua tafrani kwa mashabiki, ambapo mashabiki wengi wameweza kumkemea shabiki huyu ambaye ameweza kukomenti kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara. Huyu anaitwa Mbeles Credo ameweza kuandika kuwa na adabu kwenye vitu vya kifamilia, kwani wewe ule msiba wenu mliotoa kafara ili muwe matajiri. Lakini huyu Emmanuel Msobi ameweza kuandika haswa. Lakini ukiachana hiyo, Nikodemu Msemanini ameweza kuandika sio mambo yote ya kuleta upinzani, ndugu yangu, ashum ni wewe yamekukuta, mtu akikujibu utopolo kama huo utamwambia nini? Ni ujumbe mzito ambao shabiki huyu ameweza kukomenti kuhusiana na kifo cha bibi yake Haji Sunday Manara, msemaji wa klabu ya soka Simba. HKM9 ameweza kuandika kamtoa kafara bana bibi yake ili kesho ashinde. Lakini ukiachana issue hiyo, tumemshuhudia mchambuzi wa soka nchini na mtangazaji Baraka Mpenja kwa upande wake ameweza kuandika ops, pole sana kaka. Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa klabu ya soka Simba, ameweza kuandika inna lillahi wa rajiun, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi bibi yetu. Na Oscar Oscar ameweza kuandika pole sana brother. Lakini story ambayo tumeweza kuletea ni kuhusiana na comment mbili kutoka kwa mashabiki wa Simba Sports Club, Samiri Bushiri na H Kame 9. Hao wameweza kukufuru kidogo na kusema kwamba Manara amemtoa kafara bibi yake. Dondosha maoni yako kwa walichokisema mashabiki hawa kuhusiana na msiba huu mzito wa Haji Sunday Manara. Embu wape neno moja la kiungwana ambapo wangestahili kucomment vizuri. Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.